Habari zenu?
Salama. Shikamoo mama.
Marahaba. Marahaba. Naona mdogo mdogo.
Ndio.
Tunaelekea nyumbani.
Sasa nilikuwa na jambo moja nataka niwalike mje nyumbani kwangu kesho au kesho kutwa.
Haina shida, asante sana.
Sawa.
Unajua leo mke wangu kuna kitu nataka nikwambie. Hebu kwanza kula hii tunda, kulishe kwanza. Toto cheupe. Unajua kwanza sisi Tanzania tumejaliwa kuwa na kipaji chenye akili kubwa sana. Ila sasa hivi kuna watu wameingia sasa wanataka waanze kutubadilisha. Yaani kutuharibu akili sasa. Sisi Tanzania tuna mila yetu. Sio, umenielewa? Mila yetu sisi inatufanya tuishi kwa uhuru zaidi. Sasa kuna mjinga mmoja Bwana Jaisaru kaingia hapa kijijini sasa hivi. Naona kaingiliwa na shetani. Anatulazimisha sasa tuache mila yetu, tufuate mila ya watu wengine. Kipindi tunasoma historia tulikuwa tunafundishwa, tunaambiwa kwamba wazungu walikuja Afrika kwa ajili ya kutaka kututawala sisi akili zetu, kwa sababu nywele zetu ni ngumu na ni nyeusi. Kwa hiyo hata akili zetu naona kama vile zina mambo ya giza giza. Wakaamua kuja kuleta kampeni zao kututawala. Hususan sasa hivi wametuingiza sana kwenye masuala ya eti kila mtoto sasa hivi anayezaliwa hospitali. Kila mtoto anayezaliwa sasa hivi hospitali. Tunawasikia tu kwa mijini. Sasa hivi kweli, hebu tafakari. Mke wangu, jinsi ulivyo mzuri. Mtoto mbichi. Mweupe. Nikutoe hapa nikupeleke hospitali. Halafu dokta, sijui kuna watu wanaitwa madokta, nafikiri wao hawajui vizuri. Anakuchukua, anakulaza kwenye kitanda. Yani anaanza kukufunua sasa nguo. Yaani jinsi ulivyo mzuri hivyo mke wangu, yani anakufunua sasa nguo. Mapaja yanabaki wazi.
Kwani mume wangu wewe ulishawahi ona?
Mke wangu mimi najua.
Lakini mume wangu, nasikia kule hospitalini kuna manesi wa kike na wa kiume. Sasa inakuwaje unizuie hivyo?
We, asikudanganye mtu. Pale wanaofanya hizo shughuli ni wanaume.
Wanawake wenyewe, yani wanawake unajua manesi wanawake wala hawajasoma. Asikudanganye mtu. Wale hawajasoma. Dokta pale ni mwanaume mimi ninavyojua. Tena akifika pale anakufunua, akishaanza kukufunua anaanza kukuangalia mapaja, anakupapasa, mwisho wa siku anamia kwenye tumbo. Kazi hiyo inayotakiwa mimi ndo nifanye sasa, kukushikashika katumbo, nacheza na katoto kangu kwa tumboni. Na kampeni hiyo nafikiri mimi kwa akili yangu inavyonituma, wale wanataka wao wanachungulia tu wake za watu kuangalia mapaja zao, alafu mwisho wa siku wataanza tena kukutongoza. Ndio kampeni zao hizo, hakuna kingine hapo. Kwa hiyo mke wangu mimi hilo siafikiana nalo kabisa. Masuala ya kwenda kuangaliwa, kuchunguliwa mapaja na kuanza kushukashuka tumbo, yani we mke wangu kweli inakuingia akilini hiyo?
Basi mimi mwenyewe kama ndo hivyo sitoenda. Kama wanakuangalia siendi mume wangu.
Yani usikubali kabisa. Sisi hapa hiki ni kijiji cha Kandili, kitabaki kuwa kijiji cha Kandili. Ona, kuna bibi wa watu yuko hapo mtaani, hana shida. Ni kwanza ni mwanamke mwenzako, ukifika pale anakuzalisha vizuri, hata kama akikuchungulia haina shida.
Na mimi nimegairi mume wangu.
Yule si mwanamke mwenzako. Eti leo hii kabisa unafika pale dokta na kitambi. Tena siku hizi na kitambi chake inakuja. Pole. Huku linakuchungulia kabisa. Pole. Anakushikashika mapaja. Ile kampeni ya wazungu kwetu hapa ni mwiko. Hii ni Kandili, itabaki kuwa Kandili.